Jambo la kwanza, Halmashauri Kuu ya CCM ya mkoa wa Njombe inampongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kupokea kijiti katika mazingira magumu baada ya aliyekuwa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kufariki dunia. Tumeona nchi imeendelea kutulia, mama ameishika nchi kweli kweli. Mama amefungua mahusiano na dunia. Mtakumbuka miezi michache iliyopita tumekuwa tukipokea wageni kutoka pande mbalimbali duniani wakitamani kuja kuwekeza Tanzania, hasa mara baada ya mama kupokea kijiti. Tunampongeza mama, amefungua milango. Sasa Tanzania tuko huru, Tanzania tuko vizuri, Tanzania wenzetu wanakuja kwa ajili ya kufanya kazi za uwekezaji ili kuweza kuendelea kuimarisha uchumi wetu. Lakini kubwa zaidi, ndani ya siku hizi 100 Mheshimiwa Rais ameunda serikali. Sisi kama Chama cha Mapinduzi kwanza tunampongeza kwa kazi kubwa aliyoifanya. Amewachukua vijana mahiri, amechukua rika la kati, lakini na wazee wachache amewaacha serikalini. Na tumeona bado vijana wana moto ule ule. Yaani ni kama Magufuli bado yupo. Serikali inachapa kazi, mawaziri wako kazini, wakuu wa mikoa wako kazini, wakuu wa wilaya wako kazini. Tunamshukuru sana mama yetu. Hatukutegemea. Watanzania wengi tulijua baada ya Mheshimiwa Magufuli kuondoka kutakuwa na mtikisiko. Lakini Mungu ameendelea kusimama na sisi, mama ameendelea kusimamia nchi, mama ameendelea kukalia kiti, nchi yetu imesimama na kazi bado zinakwenda. Tunaona miradi ya kimkakati, kwa mfano standard gauge, tunaona bado kazi zinakwenda. Bwawa la umeme kazi bado zinakwenda, viwanja vya ndege, tuna miradi ya kimkakati ya kimkoa. Tayari tumeshapokea fedha kwa ajili ya kumalizia barabara ya Makete Njombe. Tumepokea fedha kwa ajili ya kumalizia barabara ya Ludewa Njombe. Bado upembuzi yakinifu nishawaambia umefanyika kwenye barabara ya Lupembe Njombe kwenda Morogoro. Huko kote mambo bado yanakwenda. Lakini tumeona fedha nyingi bado inatolewa hospitalini kwenye idara. Na sisi kama mkoa bado tunasema bado tuna nafasi ya kuendelea kuhamasisha Watanzania wafanye kazi. Miaka ya nyuma watu walikuwa wamelegea. Baada ya Magufuli watu waliamka, watu walikuwa wanafanya kazi. Na ninamshukuru Mungu, watu bado sasa wamechukua ile slogan ya Magufuli ya hapa kazi tu. Na mama anasema kazi lazima iendelee. Na sisi tunasema waandishi wa habari tuendelee kuambia Watanzania, ni kweli jemedali wetu Magufuli ameondoka, lakini ameingia jemedali mpya Mama Samia. Kubwa ambacho tunasema, wako watu wanatafuta urais 2025. Wako watu wameanza kupenyeza kutafuta urais 2025. 2025 kwa mujibu wa katiba yetu, rais ni Mama Samia. Hatuwezi kuvuruga nchi kwa sababu ya watafuta madaraka. Hatuwezi kuvuruga katiba kwa sababu ya watafuta madaraka. Na ndio maana umekuta baada ya Mheshimiwa Magufuli kuondoka, katiba iliheshimiwa. Lakini kwa mujibu wa katiba hii hii bado Mama Samia ana nafasi ya pili. Ana kipindi chake cha pili cha awamu ya sita ya serikali yake. Kwa hiyo nasema wanaotafuta, watu wameanza wanapita pita mtaani wanatafuta kuteuliwa kuwa marais 2025. Mimi nasema kwa niaba ya mkoa wa Njombe, rais wa nchi hii ni Samia Suluhu Hassan na sio mtu mwingine. Na hususan katika mkoa wetu wa Njombe, tusingependa kusikia vurugu kutoka nje ya mikoa mingine kutafuta wajumbe, kuanza kulobu wajumbe, kuanza kuonga wajumbe, kuanza kuonyesha nia za watu kugombea rais. Tunaye mmoja na tunamtegemea, huyu ndio rais wetu 2022, 2021 mpaka 2030. Baada ya maelezo haya, ndugu waandishi wa habari, niwaombe tuendelee kulinda katiba mpya. Sio kipaumbele cha serikali ya awamu hii. Serikali ya awamu hii ni kutatua changamoto nyingi zinazowakabili Watanzania. Kwa hiyo sisi sasa tumejikita kwanza kutekeleza ilani ya CCM ambayo ndio deni letu kwa wananchi. Kwa hiyo katiba mpya itakuja, ngoja tupunguze mizigo mikubwa ambayo inawakabili Watanzania, then tutakuja na katiba mpya. Haikuwa serikali ya Magufuli. Magufuli alikuwa anaongoza serikali, lakini serikali ilikuwa ya CCM na ilani ilikuwa ya CCM na mipango ilikuwa ya Chama cha Mapinduzi.
Ninachotaka kusema, ndani ya nyumba, hata kama ni wewe mwandishi wa habari baba umefariki ndani ya nyumba, lazima mtikisiko wa siku mbili tatu unakuwepo. Mama amejipanga katika hizi siku 100 pamoja na mtikisiko, lakini mmeona kazi zinaendelea kufanyika, nchi imeendelea kusimama. Ninawahakikishia mama anajua. Mama alikuwa vice president, alikuwa makamu wa rais, anakijua kila kitu. Kwa hiyo kazi zitaendelea, na ninawahakikishia 2025 wakati tunaingia kwenye uchaguzi mkuu hatutakuwa na deni kwa Watanzania. Tutakuwa tumeitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 kwa 100%. Wawekezaji kufungua nchi, watu waingie, wawekeze, mainvestor wawe wengi, kwa sababu nchi bila wawekezaji hamwezi kwenda. Nchi bila wawekezaji, serikali itawakamua kodi nyinyi wenyewe, mwisho wa siku mtabaki mifuko mitupu. Tunasema wawekezaji waje wafanye kazi ya kuiendeleza nchi yetu. Tunataka mwekezaji apate na nchi ipate. Wenyewe peke yetu hatuwezi. Kwa hiyo na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunamuunga mkono rais wetu aendelee kuleta wawekezaji ili nchi ineemeke na mwekezaji aneemeke. Ametuelekeza juu ya ugonjwa wa corona, na hili lazima niwaambie ndugu zangu, corona ipo. Hata Njombe corona ipo. Nilikuwa naongea na mganga mkuu jana. Bado janga la corona katika nchi yetu lipo. Na mama amekuwa muwazi, serikali imekuwa wazi. Ndugu zangu waandishi wa habari, tuwaelimishe wana Njombe, janga la corona lipo katika mkoa wetu, watu wachukue tahadhari, wasifanye mchezo, tutapotea. Sisi kama Chama cha Mapinduzi bado tunawaomba wananchi katika mkoa wa Njombe wachukue tahadhari kwa ajili ya hili gonjwa la corona.